Utukufu wa mwaka jana sio wa mwaka huu. Na kama kuna mahali unataka uende, huwezi kwenda kwa namna unavyotaka. Kuna vitu lazima unapaswa uame.
Amen.
Mwaka ni kubadilika, mwaka sio namna inabadilika.
Amen.
Halo. Ha? Ili kwa sababu utukufu wa pili utakuwa mkubwa, ili uwe mkubwa, kwa sababu neema iko juu yangu, haimaanishi nakaa, napaswa nifanye mambo.
Amen. Amen.
Sasa ili neema ndani yangu, mbona hawaji? Kuna gharama unatakiwa uilipe. Kuna gharama ya kuchochea ile neema.
Amen.
Kuna gharama ya kufanya nini?
Ya kuchochea.
Ya kuchochea ile neema. Na gharama ya kuchochea ile neema ni kujidhabihu, ni kujihatarisha.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni ukweli ni kwamba kuna gereza la kiroho tutalifungua. Kwa mtu ambaye maisha yako ni yale yale, ni yale yale, mambo ni yale yale, matokeo ni yale yale.
Amen.
Sasa na wewe lazima kule nje nione matokeo. Lazima tuone vitu vipya vinazaliwa.
Amen.
Ni mbaya, ni mbaya mwaka unaisha, vile ulivyoanza na vile ulivyomaliza ndio uko hivyo hivyo. Kwa kuwa Mungu ametupa, kwa nini Mungu ametupa sasa neema ya kuzidi? Maana yake Mungu anataka tutoke utukufu kwenda mbele. Anasema kwenye Zekaria, utukufu wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Haimaanishi kwa sababu neno limesema tulale. Lazima utie bidii. Lazima uweke mikakati ya kufanya huo utukufu usio mdogo. Lazima uweke mikakati ambayo itafanya ule utukufu unaotaka usio mdogo. Maana yake inamaanisha nini? Vile ulikuwa unauza mwaka jana, sivyo utakavyouza mwaka huu. Vile ulikuwa unaomba mwaka jana, vile unavyoomba mwaka huu. Vile ulikuwa unafunga mwaka jana, sio vile unafunga mwaka huu. Kuna vitu unapaswa ubadilishe, uboreshe. Kuonyesha kwamba kuna mahali Mungu amekupeleka. Mungu ametupa neema ya kuzidi 2026 kwa sababu kuna vitu anatamani kubadilisha. I like this statement sana. Doctor ananiambia serikali haipeleki dawa za minyoo mahala ambapo hakuna minyoo. So Mungu hajaleta neema ya kuzidi mahala ambako neema ya kuzidi haihitajiki. Mungu ameleta neema ya kuzidi kwa sababu hiyo neema ya kuzidi inahitajika kwetu. Na ili neema ya kuzidi ifanye kwetu, ifanye kazi kwako, kuna aina ya kanuni unapaswa uziishi. Kuna aina ya vitu unapaswa uviboreshe na kuna vingine unabidi uviache. Halo? Unaelewa? Ya, hauna namna. Kama ulikuwa uamke kabisa usiku kuomba, sasa ndio kipindi unatakiwa ujitahidi uamke kuomba. Hapo sio namna mtaki mtaka usingizi. Yaani vitu vibadilike, ni wewe ubadilike ili uweze kubadilisha vile vitu. Usikubali vitu vikakubadilisha. Kubali fika mahali vitu vibadilishe wewe. Halo? Usikubali vitu, sikwambii mazingira ya kubadilisha. Usikubali vitu vikakubadilisha. Wewe geuka kwanza ili uvibadilishe vitu. Kuna vitu vinasubiri ubadilike na vyenyewe vibadilike. Kuna vitu vinasubiri ubadilike na wewe ubadilike. Utakuwa na matukio yale yale kila mwaka, utakuwa na stori zile zile kila mwaka kama hujaamua kubadilika. Change. Punguza kiwango cha kula, punguza kiwango cha kulala, ongeza muda wa kusoma neno, ongeza muda wa